Bila kitu Mwaka huu imeisha.
Haiko tena. Haiko tena.
Because of the favor of the Lord.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo hata vile ulikuwa unaweka kabiashara unamaliza masaa 2 hakuna mtu ananunua, maana watu hawana pesa. Utakuwa unafungua hivi wanapiga laini.
Yes.
Maana kila mtu ako na pesa.
Yes, Jesus.
Na uzuri wa hiyo pesa sio madeni ya serikali, ni kibali ya kupewa.
Mungu. Amen.
Ah, haleluya.
Baba,
Leo ninahubiri na hiyo unabii, ndio wewe pia hiyo unabii fanya kazi kwako.
I receive.
Mungu alisema pesa ili itakuja ni ya msaada, sio ya deni. Kwa hiyo serikali haitalipa deni, ni za msaada, naye kwa sababu ni ya msaada itarudishiwa kwa wananchi.
I receive.
Haleluya, kutakuwa na furaha.
Amen. Napokea.
Kwa hivyo wewe ulikuwa umekaukiwa, hiyo kukauka imeisha.
Yes.
Oh, wangapi wananielewa leo?
Yes.
Naomba malaika wa kutimiza unaambia timiza kwa Roho wa Mungu wa kutimiza unaambia itimize, Itimize ndani ya maisha yako.
Malaika wa Aitimize. Aitimize.
Tena akasema watu wa miaka 25 to 40, hebu wainue mikono juu.
Ndio. Aha.
25 to 40, na leo nitaombea 25 to 40 watakuwa na utajiri wa mamilioni, utajiri wa magari,
Odiosio. Odiosio.
wa maploti. Hiyo neema katika jina la Yesu.
Odiosio. Odiosio. Oh.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimewambia sikuwa nihubiri, lakini baada ya kusoma yote iko hapa sasa. Mungu akaniambia release to my people, wanyakuye baraka na mapema.
Yes. Yes.
Hata kama wewe ni mzee, kulia hiyo kibali, kulia hiyo kibali, kulia hiyo kibali ya utajiri wa mali na fedha, magari, mashamba, mengine mamilioni.
Ndio. Yes. Ndio. Receive. Yes. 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 Ndio.
Na kumbe hiyo ndio itatoa watu kwa wema wa Mungu. Sema hiyo karoho kaniachilie, sema hiyo karoho kaniachilie, nibarikiwe, nitumikie Mungu.
Hako karoho kasinipate. Kasinipate. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ehe, soma.
Malaika wangu atakapowaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanaani.
Ehe. Na kweli hili neno hebu ngoja. Ingine ikasema kutakuwa na milango mingi ya kwenda ng'ambo, mpaka wali wengi mahali walikataliwa visa itawatapokea kwa urahisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo leo ninatangaza, mimi ninahubiri sio unabii ninasoma, lakini Mungu alinipea neno ni ambalo linafuata unabii.
Amen. Amen.
Wewe ambao ulikataliwa, haleluya, ulienda mahali ukarudishwa, ulienda mahali ukakataliwa, maana visa ilikaliwa, passport ilikaliwa.
Wewe. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa rudi tena huko, maana malaika wametembea.
Yes.
Neno nimesema kuna malaika atawatangulia, atawazishe milima na vilima, aondoe kila pingamizi, aondoe kila kikwazo, utainyakua kwa rahisi.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Ambie mwenzako pokea hiyo, mwambie kama uliahidiwa ng'ambo, pokea hiyo kwa urahisi.
Napokea. Napokea kwa urahisi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo ona pasa jua ruwa. Sasa wewe ungekuwa ng'ambo, unaenda unarudishwa, unaenda unarudishwa. Watu walikuwa wanasaidia wakanyamaza, sasa wapoke, wapokee wote sasa.
Jesus.
Wale walikuwa UK wakusaidie uende.
Receive. Yes.
Ndogarũrũkĩra ũcio mwene mwene, wewe upokee baraka yako sasa.
Ndiyo nyamũkĩrire.
Huyo ana imani, geukia mwingine mwambie unabii timia kwako. Mali ya dunia ikurudie, mali ya Kushi ikurudie, mali ya Kushi ikurudie, mali ya Manefili ikurudie.
Ĩthikĩrie. Indo cia injokerie. Indo injokerie. Indo ciaku cinjokerie. Icio.
Maana ni Jehova ameongea, sio mimi nimeongea, ni Jehova ameongea.
Irio icio. Amen. Ni Jehova.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hiyo sio makofi ya wenye imani, wenye imani tushangilie.
Thank you, Jesus.
Tushangilie jina la Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua wewe si mchungaji, ambia mwenzako wewe si mchungaji, ndio huwezi elewa hii sana. Lakini now that I am preaching, hii neno linanihubiria mimi mwenye ninahubiri na ninasikia imani kubwa. Kuna wakati unaweza hubiri neno na wachungaji wanaelewa. Kuna wakati unaweza hubiri neno usikie kabisa breakthrough ya kwamba hili neno likiisha kuna kitu itatendeka.
Kabisa.
Kuna kuanga hivyo.
Ndio.
Mmoja Mungu awapee hiyo neema ya kumtumikia muelewe.
Nĩguo.
Wakati mwingine mkiona mchungaji akirukaruka, Pastor George akisema fire, anajua kile anafanya.
Nĩguo. Eh. Nĩguo.
Maana unaporelease your fire, unapohubiri huwa unanenewa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukihunjia nĩ waragĩrio nĩ roho, ũhunjĩtie ũkerwo no hau ĩngĩikia kamwaki ndizero yehere okere.
Nĩguo. Yes. Ndio. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Amen.
Unapohubiri unaambiwa sasa, waambie wataipokea risi.
Receive it.
Oh.
Yes.
Kazi ya uchungaji ni mzuri.
Nĩguo.
Haleluya.
Nĩguo.
Ukihubiri unanenewa.
Nĩguo.
Hatuhubiri tu tuhubiri.
Nĩguo.
Ndio maana huwa ninauliza wangapi wananielewa?
Ndio. Yes.
Maana hili neno limeniambia ya kwamba kile umehubiri hata wewe upokee, wewe unahubiri, hata wewe unahubiri upokee hiyo.
Ndio. Yes. I receive it. Yes. Kabisa.
Kuna wakati nilihubiri hapa, Mungu achilie kibali.
Aha.
Siku gani hiyo?
Nĩguo.
Wangapi wanakumbuka mambo ya kibali? Nikasema kibali ya fedha, mkiugereria kibali ya nini?
Yes. Nĩguo. Ehe.
Nikifika kwa nyumba Monday, sitaki kushuhudia sana, lakini nilipokea zaidi ya ile nilikuwa ninataka Monday, kwa sababu neno lilinihubiria.
Mm. Nĩguo. Ay, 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 ay. Nĩguo.
Wakati be very attentive, salimia mwenzako mwambie be very attentive.
Yes. Be very attentive.
Wakati neno linahubiriwa, ukisikia mchungaji anasema fire, kemea hiyo roho iondoke kwako.
Wakati neno linaenda. Ndio. Yes.
Usiseme sema pokea, pokea kwa nguvu zote, pokea kwa imani yote, maana Roho wa Mungu ako attentive na mimi.
Receive. Yes. Yes.
Inaposema na mwaka huu kibali ya Bwana itembee, pia wapokee, maana lazima itimie.
Ndio. Yes. Receive. Lazima.
Oh, haleluya!
Amen.
Leo nimekuja kukuletea habari njema.
Ndio.
Haijalishi nani alikalia hii baraka, haijalishi ni miaka mingapi, it doesn't matter.
Haijalishi. Haijalishi. Ndio.
Baraka za Waisraeli ilikaliwa 400 years, yako ni mwaka moja na unalia 400 years.
Yes. Ndio. Oi. Gũtirĩ kũmaka.
Lakini sikia, the time of God, wakati ilikuja kama vile limekuja leo, maana hili neno nalihubiria ni la leo.
Nĩguo. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Wakati uliwaambia kama huu, aliwaambia imetosha, imetosha Waisraeli.
Ndio. Yes.
Nitaki kujua ni nani alikalia miji ile mnaenda.
Ndio. Yes.
Soma.
Aha. Wow.
Soma hapo mamiji Wanefili nini nini hiyo, angalia microphone. Amen.
Malaika wangu atapowaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi, nami nitawaangamiza hao wote.
Nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi. Ambia mwenzako sio wewe utapigana tena. Mwambie wewe vita ilifika mwisho mwaka 2025. Vita yako Mungu ameifikisha 2025.
Yes.
This year is the year of God.
Amen.
The year of favor of God.
Ndio.
Rudia chini tuelewe. Andũ nĩmekũrĩte hanini, cokera.
Malaika wangu atakapowaongoza.
Atakapowafikisha kwa baraka zenu kuria irathimo cianyu aria kuria irathimo cianyu ciahithirwo, mali baraka zenu ziliwekwa kwa miji gani?
Yeah. Mahali baraka zenu zilifichwa. Miji ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi, nami nitawaangamiza wote.
Ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi. Mukifika, ngoja kidogo, mukifika huko mtawakuta.
Ndio.
Ambie mwenzako utakuta maadui waliokalia baraka yako, utakuta waliokunyang'anya ndoa, utakuta waliokalia gari lako.
Nitawakuta huko. Yes.
Yes.
Wengine tungekuwa na mavieti pale, tungekuwa tunapaki maprado, tungekuwa tunapaki gari za baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Mtafika mwakute, na kweli ukiangalia unaona ona haria turakĩrwo ĩrĩa yarĩ ng'ombe yakwa ĩrĩa nĩ nguno ĩrĩa.
Yes. Ati
Ĩrĩa nĩ Juni yakwa.
Haya, unajua ni mwele wake neno.
nĩguo.
Mimi nataka mwaka huu ufunuliwe mawazo ya kuelewa neno, neema, upokee neema ya kuelewa neno.
Na nĩguo. Ũguũrio. Nĩguo.
Anawaambia mahali nawapeleka mtakuta wale waliwanyang'anya, mtawakuta.
Ehe. Arĩa mamũtunyire.
Na wakaambia msiogope tu, juu si watu kidogo, wanaitwa majitu warefu wakubwa.
Mũtigetigĩre. Maingĩ.
Kwa jina lingine walikuwa wanaitwa Wanefili.
Mahana itimũ.
Maandiko ukisoma Biblia ile yangu ya Kizungu inasema they were 9 foot tall. 9 foot ni mpaka wapi? 9 foot hawezi ingilia ile mlango mpaka iname hivi. 9 foot tall. Mikono yao ilikuwa na shiara vidole sita, ingine sita, miguu sita, mguu ingine sita. Alivyo walikuwa watu wabaya, hata ndio walikuwa wanaua watu na ndio walikuwa wanaibia watu. Akikushika hivi utajitoa. Ndio nimesema mwaka huu tupokee neema ya kuelewa neno. Wakaambiwa mkifika pale kuna watu mtakuta mtawaogopa, lakini msiogope kwa sababu mimi nimewapa malaika ule atawashughulikia.
Ĩndĩ.
Wewe kazi yako ni kukaa nyuma.
Ndio.
Tembea hapa mbele. Kema rĩmwe tũgekaga rĩmwe onokorwo nĩ kũruga nĩ tũrĩrugaga mwene.
Ĩĩ.
Haleluya.
Ĩndĩ.
Wakaambiwa aje, nitakapowafikisha miji ya Wahifili, Wakanani na hao wengine wote Wahivi,
Aha. Aha.
Wayebusi.
majitu marefu ambayo walikalia hiyo miji, na kumbe ilikuwa yenu Waisraeli, sio nyinyi mtapigana,
Yes.
Ndio.
mtaachilia malaika atembee mbele yenu.
Aha.
Yeye kazi yake ni kupigana.
Ndio.
Wenda kwigita nake mĩguĩ, ũkegita rithathi, aũgĩthiaga ũkagwĩra ngari yako.
Ehe. Ndio. Yes.
Haleluya!
Ehe.
Rudi hapa tena, hiyo nimeona mnaelewa.
Ndio.
Malaika atatangulia, wewe no kwigita, ukegita, ukegita, unakuta switi alienda, ndio huyu unanyakua, utakaa na yeye.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Oh, hiyo mnaelewa vizuri.
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Tena malaika ndio huyo, unaelekea miji ya Wakanani, miji ya Wanefili, anaondoa, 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 unanyakua ploti yako.
Ndio huyo. Ndio huyo malaika. Ndio huyo. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Gũtirĩ kũrũĩrĩra rĩngĩ.
Nĩguo.
Hakuna vita tunapigana tena.
Nĩguo.
This is the year of the favor.
Watching Jesus.
Kumbusha mwenzako, mwambie is the year of the favor of God.
It is the year of the favor of God.
Ndio maana aliwaambia mtakuta mali yenu.
Nĩguo. Nĩguo. Indo citũ.
Wewe ulikuwa na gari, wangapi walikuwa na gari hapa? Watu wengi.
Ĩĩ.
Anaye mtu wa pale na hii, kama ulikuwa na gari iko na Wanefili, lakini sio wewe utaiendea.
Ĩĩ. Nĩguo. Mm. Ndio.
Malaika atakutangulia, atawasishe milima na milima.
Yes. Yes.
Wewe kazi yako ni kunyakua gari lako na kurudi kwa mji wako.
Ndio. Yes.
Wewe kazi yako ni kunyakua.
Ndio.
It doesn't matter ni wachawi gani walikalia baraka yako, ni aina gani walikalia.
Gũtiramake. Nĩarũire rĩkĩ. Nĩarũire rĩkĩ.
Neno la mwaka huu ni kwamba usiogope.
Ndũgetigĩre.
Don't fear them.
Ndũkametigĩre.
Hallelujah.
Amen.
The battle is not yours.
Bahati yaku.
Mungu amechukua hiyo vita, yeye ndiye atapigana.
Mbara nĩ yake. We nĩwe ũkũrũa.
Hallelujah.
Amen.
Unaenda unakuta ile ndiyo nyumba yangu.
Nĩũgũkora nyũmba yaku.
Listen to me.
Thikĩrĩria.
Wakati wote unaona maono.
Hĩndĩ ciothe wona cioneki ti ma tũhũ
Wangapi wanaonaga maono? Maono si ya bure, na usikuja ukapuuza maono.
na ndũkaire kuona
Ikikuja baya, amuka uharibu. Ikikuja mzuri, amuka ufungue.
ũhingũrithie rĩrĩa tũkomete
Wakati tumelala, kuna mambo inafanyikaga sana in the spiritual realm.
maũndũ maingĩ.
Wakati umeona baraka nyumba, nyumba maridadi, that is your future.
Ehe. Nyũmba thaka.
Hiyo ndio nyumba yako, lakini kwa sababu hatuelewani inanyakuliwa.
Nĩguo. Nĩguo. Ma nĩguo.
Kwa hiyo maroho makunyakua.
Nĩguo.
Saa zile ninaomba mnasikiaga ninasema nimekataa roho ya diversion, mapepo ya kudiverge, mapepo ya kuhijack, mapepo ya kuiba, mapepo ya kutuharibia, tunaikemea.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Kuataka ya.
Ndio ninasema kuanzia leo muwe attentive na neno na maombi ikiombwa.
Nĩguo.
Hiyo ndio maroho shetani hutumia.
Nĩguo.
Sasa wewe unafaa kukaa kwa nyumba, a prominent nyumba, mabungalow.
Nĩguo.
Sasa unakaa kale karia waruire niko wahikania.
Nyũmba.
Ngai nĩ mwega.
Ya hijackirwo.
Wahikĩire nginya gatanda karĩa mũthee akomagĩra no ko nginya mũthee akomagĩra.
Oi, gaki gaki.
Ngai nĩ mwega. Wangapi? Haya, wacha leo niwafichulie.
Eh.
Huyu nabii lazima itimie maishani mwetu. Lazima ikamilike.
Yes.
Lazima mali ya Kushi, mali ya Nefili waturudie.
Yes. Yes.
Warudishe kila kitu waliiba.
Yes. Waturudi.
Sasa unakaa nyumba, hata mtu akikuja ufai kufungua milango ni bora.
Nĩguo.
Oh, ni watu rude.
Eh.
Karibu. Hata uangalie.
Eh.
Ufungue mlango mianya.
Nĩguo.
Ulibadilishiwa ikakaliwa na Wanefili.
Sema nĩguo.
Wangapi wananielewa? Ulibadilishiwa hata tumandali zingine tunatembea nazo ziondoke mwaka huu.
Ndio. Yes.
Ulibadilishiwa Prado ukapewa KA.
Ndio.
Ah, sema nimekata hii maisha.
Nimekataa. Nimekataa hiyo maisha.
Nimekata hiyo maisha.
I refuse.
Wakanyang'anya mali yako.
I reject.
Uliona vizuri sana ukiwa na Prado. Na umeingia na umeipaki kweli.
Yes. Yes.
Kinomo.
Nginya ũmũthĩ.
Wangapi wamekuwa wakiona maono ya aina hiyo ya baraka baraka?
Mm.
Hiyo ndio mali yako.
Eh.
Nikio tugaga muigwe kiroho, maana tunaibiwa kiroho.
Nĩguo.
Niliwaambia 30% ni physical, ile unaona na macho.
Nĩguo.
70% is spiritual, ile hauoni na macho na ndio inaenda.
Ah.
Unaona ukifanya harusi watu wamejaa kiwanja, pete ni za gold, ũgakora kĩhiko hũragwo o mũthenya tarĩ ndawa.
Eh.
Rũcinĩ thaa 6 na hwaĩ-inĩ ni kama capsules.
Ay, ay, ay. Eh.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna malaika anatutangulia kutubadilisha.
Yes.
Wewe unaishi bila doa, kumbe ulikuwa na doa.
Ay, ay, ay.
Haleluya.
Oh.
Haleluya.
Pokea.
Haleluya.
Amen.
Leo Mungu atubadilishie maisha.
Ndio.
Mali ambayo tuliona iturudie.
Yes. Itusoke.
Iturudie.
Itusoke.
Iturudie.
Itusoke.
Wewe ulijiona ukihesabu mamilioni.
Nĩguo.
Saa hii ulikaukiwa. Wewe maana ilinyang'anywa.
Nĩguo.
Haya, niwaulize ndio mnielewe leo, wangapi washaiona wakinyang'anywa vibeti? Watoto kibeti, passport, si passport, kibeti unanyang'anywa.
Agĩtunywo. Ũtunywo gĩbeti kĩratũ.
Wengine wanaume unakuta unaibiwa kwa mifuko kia nguvu. Wangapi washaiona hivyo? Unanyang'anywa wallet. Uliibiwa. Hiyo uliona uliibiwa ilienda.
Watunyirwo tene.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo inaanza watu Mungu anasema nitawapa malaika, alisema aje wa kulinda.
Nĩguo.
Soma. Soma.
Malaika wa kuwaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori.
Kuwaongoza, kuwafikisha. Ya Kizungu inasema pale, he will protect, he will guide mpaka ufike. That is to mean uliona maono ya pesa itazingirwa na moto mpaka uipokee.
Aha. Amen. I receive.
Uliona maono ya gari ita protect you.
Yes.
It will be protected mpaka uipokee.
Italindwa. I receive.
Malaika anakuja ili upokee kile uliona.
Yes.
Upokee kile uliona kwa maono.
I receive.
Upokee hiyo mambo uliona.
I receive.
Uliona ukipanda ndege hadi wa leo.
I receive.
Passport ilikataliwa.
Oh God.
Visa ulikataliwa.
Nĩguo.
Maana hiyo kibali ilienda.
Nĩguo.
Leo Mungu arudishe kibali yote ilienda.
Yes.
Mungu arudishe kibali yote ilienda.
Irudishe.
Leo ninasema unabii utimie.
Utimie.
Mungu arudishe kibali ilienda. Ya mambo ikurudie.
Irudishe. Irudi.
Ya mali ikurudie.
Irudi.
Ya finances ikurudie.
Irudie.
Maana itakuwa protected.
Itakuwa imelindwa.
It will protect you.
Italindwa.
Guide you.
Itaongozwa.
Mpaka ufike nginya wĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe gĩathirire mũtũrĩre-inĩ waku.
Kila akinye. Kinya kĩgwatĩre. Chochote kilicho maishani mwako.
Sema, anasema
Amen.
Aha. Ya 24.
ehe,
Usisujudie miungu yao.
wachana na hapo.
Aha.
Hapo ndio pale nilikuwa ninaambia watu wengine utapokea mpaka hebu soma usikie.
Usisujudie miungu yao au kuiabudu.
Usisujudie miungu yao au kuiabudu. Yaani unakuta unaachana na Mungu unaingilia pombe, unaachana na Mungu juu ya pesa imekuja.
Nĩguo.
Mamilioni imekuja, unaachana na Mungu.
Eh.
Yaani badala uibaki hapo unaibaki na huku kwa baa.
Tumekataa hiyo karoho.
Sema hiyo roho mimi niachilie. Si neno nimesema baada ya kunyakua.
Hiyo karoho. Eh.
Unajua leo nataka muelewe neno.
Nĩguo.
Leo nafundisha nikihubiri.
Amen.
Haleluya, wangapi tunaelewana?
Wote.
Neno nimesema lazima malaika wafikishe kwa Wanefili, wanani, wanani, wanani. Unyakue kilicho chenu.
Nĩguo.
Lakini mkinyakua, niliwaambia hapa, kuna watu watapokea baraka haungedhani utakuwa naye.
Ĩĩ. Nĩguo.
Yaani ujikute na pesa mpaka ikuchanganye.
Yes.
Kama kamkaba mwingine alikula shabiki 200 and 407 million kupata hivi akaanguka akapelekwa kwa hospitali.
Eh.
Jua hajaiona pesa kama hiyo.
Nĩguo.
Tena manabii wakaanza kukuja. Pia
Ĩĩ.
amukusikia wangapi wanajua hiyo story? Alikuwa mkaba, alikula 207 sijui what vile inahesabiwa milioni. Wiki kisha alikuwa kwa hospitali. Jua hajawahi pokea, hajaiona pesa aina hiyo. Sasa hiyo ndio Mungu anasema mkipokea nyinyi wa Jesus Winner.
Amen.
Ambia mwenzako ukipokea hiyo, maana malaika atakuongoza, lazima upokee.
Nĩkĩpokea. No nginya.
Mwambie hii ni guarantee.
Nyamũkĩrire.
Maana ni Mungu alisema nitawapa sasa malaika, sio nyinyi mtatembea tena, sio nyinyi mtapigana hivi vita tena.
Ĩĩ.
Sasa nitawapa malaika awatangulie, mkanyakue kilicho chenu.
Yes.
Kiliibiwa na Wanefili, kiliibiwa na Wahiti na Wakanani, lakini kwa sababu mtapokea.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Halo, tondu ni mukwamukira, msiabudu miungu yao.
Hello. Ndio. Oh,
Soma hapo usikie, maana mtapokea.
Msiiname mbele ya miungu yao kuiabudu wala kuitumikia, wala msiige mambo yao,
Msiinamie miungu yao wala kuitumikia, wala msishughulike na mambo yao. Kama mmekuta ni walevi, msikunywe nyinyi.
bali
Kama mmekuta ni washerati, msiingilie hiyo.
Ndio.
Kama mmekuta wako na tabia mbaya, msiingilie hiyo, maana wako na hizo tabia kwa sababu ya utajiri wenu, ile ambayo wamekuwa wakikula.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa utajiri ndio itawarudia nyinyi.
Yes.
Ikiwarudia nyinyi, msiwe walevi.
Yes. Oh, Jesus.
Ikiwarudia, msiwe watu hawajui kutolea Mungu.
Ndio.
Mkiwokea, msiwe watu wa kupotea kanisa.
Yes.
Halo, haleluya.
Hello. Amen.
Salimia mwenzako, mwambie this is a guarantee.
This is an assurance.
Maana sio wewe, ni malaika atakutangulia mpaka ufikie baraka zako, mpaka upokee kilicho chako.
Sio wewe. Ni malaika atakuangalia mpaka ufikie baraka zako. Nginya wamũkĩre kĩrĩa gĩaku.
Na mimi nina imani mwaka huu wale watainua imani zao na watu wawe waombaji, lazima tutamiliki kilicho chetu, lazima tumiliki afya zetu.
Thĩinĩ wacio. Nĩguo. No kinya twamũkĩre. No kinya.
Roho wa gũtũroria guo mbeca nĩ ndagĩtarĩ.
Yes.
Mungu ameikanzu hiyo roho iondoke ndani ya maisha yako, pesa yako ikusaidie.
Yes. Toka. Jesus. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Simama na miguu yako, nimemaliza.
Thank you, Jesus. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Thank you, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri,
Yes.
maana hiyo neno imesema ndio itafanyika.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Nimepewa neno mzuri kulingana na unabii wa kutia unabii nguvu utimie ndani ya maisha yako.
Nĩguo. Nĩguo.
Haleluya!
Amen.
Milango mingi itafunguka ya makazi.
Kabisa. Amen.
Hiyo ni unabii pia ilisema milango mingi itafunguka ya kwenda ng'ambo, ya baraka, ya nini, milango mingi itafunguka mpaka ile watu walikuwa naona kama ni kitu ngumu, unakuta imefunguka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo prepare yourself for a big blessings. Prepare yourself for the surplus.
Amen.
Huu mwaka jitayarishe kwa hiyo surplus.
Amen. Amen.
Ukute mtu mliachana sijui lini ndiye analipa shule. Na ninashukuru Mungu, baada ya ibada ya kesha watu wengi waliniandikia message, Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatenda mema.
Amen.
Mwingine akaniambia hata mtu asijui alienda lini amemfanyia shopping na amemlipia school fees. Mwingine akaniambia kile alipanda amelipa sijui mara ngapi, anaitwa Francis. Kwa hivyo ujitayarishe mwaka huu, hii kibali isikuliwe na wengine, sisi tuachwe.
Nĩguo.
Haleluya!
Amen.
Hata sisi tukulie hiyo kibali, tukulie hii kibali.
Nĩguo.
Roho ya kuweka mabiashara zinaanguka kwanza ile ifike mwisho.
Amen.
Sharikia mama, salimia mwenzako, mwambie hii pepo ilikufunga ikuachilie.
Hii pepo
Hii roho chafu ilikufunga ikuachilie.
iniachie.
Roho ya kuweka biashara inaanguka ifike mwisho.
Iniachie.
Roho ya kupata Inaisha, imefika mwisho. Kuanzia leo hata maombi JESUS WINNER itabadilika, itakuwa maombi ya kushukuru kuliko kulilia Mungu.
Yes.
Kama tutalilia Mungu ni kulia machozi ya furaha.
Yes.
Kama ni kulilia Mungu ni kulia machozi ya baraka.
Yes.
Hata maombi kwako ibadilike.
Yes.
Badala uishi kutetesha Mungu, uchukue nafasi ya kumbariki na kuinua jina la Jehova.
Yes.
Fungua kinywa chako kwa imani, uongee na Mungu wako na mwambie niwe mmoja wa hiyo baraka. Fungua kinywa chako, lilia Mungu. Wachana na yule ako karibu na wewe. Maisha ni yako, maisha ni yako na neno ni lako, sio lenu, ni lako. Ongea na Mungu wako, mwambie maisha hii ya 2025 sitaikaa tena. Wewe ndio umesema kuna malaika atatutangulia, atatutangulia, aondoe kila vizuizi, aondoe kila kuta zote, aondoe kila pingamizi zimezuilia baraka zetu, zimezuilia maisha yetu. Baraka zote ziliibiwa na Wanefili, biashara ziliibiwa na Wanakanani, biashara ziliibiwa na Wahivi, zote umesema ni mali yetu. Leo ninakusihi unibariki na huyo malaika, sitaki nitoke hapa bila huyo malaika. Ongea na Mungu wako siku ya leo. Hiyo ndoa ulikosa, hiyo sio kitu kwa Mungu. Ni kuibiwa, uliibiwa hiyo ndoa, uliibiwa ukiwa umelala. Kuendesha gari si kitu kubwa, uliibiwa gari ukiwa umelala. Kwenda ng'ambo si kitu kubwa, ulinyang'anywa ukiwa umelala. Mali yote ilienda kwa Wanefili, mali yote ilienda kwa Wahivi, mali yote ilienda kwa Wakanani. Zote Mungu ageuze, ageuze tuipokee yote, hata afya sabili yetu. Roho ya kuishi na madawa tumekataa, roho ya madawa ikufe na tuishike siku ya leo. Kataa, kemea mpaka roho ya maskini. Omba kabisa, ongea na Mungu wako. Vile niliwaambia, kila mhubiri anapohubiri lazima usikie neno vile linahubiri, lazima usikie Roho wa Mungu akinena kwa hiyo neno. Kwa hivyo jiombee pia Mungu, hii maisha sitakaa tena. By faith, by faith in Jesus name. By faith, by faith in Jesus name. Yesu, ninakusihi kwa jina la Yesu. Wengine hata kwa biashara na hawajisaidiake, maana utajiri ulienda. Wengine wanafanya kazi, mishahara iliibiwa, wakilipwa hawajisaidii. Orobosheke horimamazia yeremamashakarimamasanto. Yehova, ninaomba uachilie kibali kipya Bwana, wacha kila neno nzuri la kiunabii umenena. Yesu, ukaingilie kati na ututimizie. Ulinipatia hili neno wakati nilikuwa nasoma unabii, na Baba, hili neno nina imani wale wamelishika litafanya kazi. Yehova, ninaomba utumbadilishie maombi hata hili kanisa ninakusihi Jehova, waliotunyang'anya mali yote, waliotunyang'anya kiwanja Baba, hiyo maagano yote tunaiangamiza na moto, hizo vifungo vyote tunaviangamiza na moto, maagano yote na mataki zote zinafunga njia zetu za baraka, kila kuta za kimapepo, lango la shaba na la chuma liliinuliwa na Wanefili, liliinuliwa na majitu warefu wakubwa. Mama, malaika atembee leo, malaika ashuke ambao umeachilia, malaika wa Baba wa Dhama 23 wa Dhama Baba, hiyo tumesoma Baba, mwachilie kwa watoto wako hawa, mwachilie kwa wanaume wote wako mahali hapa leo, kwa wadada na mayudhi wako mahali hapa leo. Jehova, anza kufunja funja kila zuizi, kila lango na kila mapepo yangamize na moto, kila uchawi wote uliinuliwa maishani mwetu, kila mapepo ilituma maishani mwetu, ikatuaitakia baraka, ikatunyang'anya baraka, na ikatuimbia mpaka kibali. Jehova, ninakusihi, oi, pigana na wao sasa, vita vyao, uchawi vyao, mambicha vyao, maagano yao na uchawi yao, Jehova ukaiteketeza na moto. Jehova ukaiangamiza leo, ukaitume hadi kwa jehanamu. Yesu, ukapanue maisha yetu tena,
Chipue kila kitu kilikufa maishani mwetu, wakati inue tena Jehova Masarabi. Jehova umwaka Baba, ninakuomba kama vile bishopu wangu Moi uliombea watu wake Baba, ya kwamba wapokee kibali ya watu. Hata leo nanyosha mkono wangu Baba, ninaelekezea watoto wako Baba, kilia light heaven light. Jehova, ashiria kibali ya watu. Robo seke hori mamazia yeremasa kalika magando robo seke. Oh, hori mamazia hori mamazeke. Inakaribisha upako wa mafuta ya kibali ya watu. Watu walikuwa na wengine watu wa baraka. Masimu ilikuwa connected na watu wa baraka. Yote ilitumika ambayo connection. Inaomba ushuke na moto kwa hizo masimu. Shuka na moto kwa kila mmoja. Maisha roho yote ilileta disconnection. You spiritual disconnection, come out. Na kukemea toka na uhame. Roho yote iliyoangalia kibali ya watu, hiyo maroho ninaikemea ishindwe siku ya leo. Kama vile baba yangu aliombea watu wake Baba, ninakusihi Bwana wa majeshi, waachie Roho wa Mungu maridima ashuke na kibali Baba ya kuwa connect na watu wa baraka, waondolee watu kisirani, watu counterfeit nimekataa, baraka counterfeit nimekataa, yote ninaikemea iondoke, waachilie. Ninawaitisha watu wa baraka, kama ni ndoa ni ndoa za baraka, mali ni mali ya baraka, wainuliwe financially kupitia watu hori mama zaya, waende ng'ambo kupitia watu, wawekewe biashara na watu, wainuliwe kupitia watu. Wewe unabariki mwanadamu kupitia mwanadamu. Wale njia zimefunga natumia watu, njia Baba zifunguke. Wale njia za kazi zimefunga natumia watu, Baba watu wapate kazi. Ondoa kila vizuizi, malaika wa Mikaeli na jeshi lake lote, wavunje kila kuta na vizuizi, waondoe kila pingamizi njiani, watese wale walikalia baraka zetu, wawatese na viboko ya moto, wawatese na viboko ya moto, wawatese na viboko ya moto, mpaka waondoke kwa baraka zetu. Baba, tunyakue baraka zetu. Baba, ni asante, tunyakue chote kilicho chetu. Jehova, ninakusihi kila mara huwa ninakuomba unionyeshe ishara, na Baba ninajua si dhambi kwako, maana ninafurahianga moyo wangu nafurahi kila unanionyesha ishara. Jehova, ninakusihi angalau ishara mbili tatu kwa maisha ya watoto wako, angalau ishara mbili tatu Jehova, ili wajue hili neno Baba limeambatana na unabii wako, na ni lazima. Sijawahi ona unabii umekosa kutimia, nimeona unabii mbaya na mzuri ukitimia. Hivyo nakusihi hilo neno vile limeshuka kupitia unabii, wacha kila neno Baba litimie kwa watoto wako. Roho wa Mungu ambaye hufuatilia unabii na kuutimiza, fuatilia hilo neno la kiunabii na ulitimiza kwa watoto wako. Mahali tunatakiwa kuwa utuweke Baba, magari tunatakiwa kuendesha tuendeshe hiyo, manyumba tunafaa kukaa tukae mwaka huu, mahali tunafaa kuwa tuwe mwaka huu Baba, ili kanisa mahali linafaa kuwa liwe mwaka huu. Yehova, ili kanisa mahali linatakiwa kuwa liwe mwaka huu. Roho wa Mungu atayabaya fuatilia unabii. Jehova, fuatilia hilo neno la kiunabii nimetamka Baba, na hilo neno umenipa nikalihubiri litimie ndani ya maisha ya watoto wako. Wacha iwe foundation ya mwaka huu, ikiwa Sunday ya kwanza ya mwaka mpya. Wacha hilo neno litembee na sisi mpaka Disemba. Oi Jehova linai, wacha hili neno litembee na sisi mpaka Disemba. Roho wa Mungu ambaye atatimiza hili neno, akae na hili neno ndani letu. Kila tunapokuita neno linatimia, kila tunapopiga magoti neno linatimia, kila tunapolia neno linatimia. Tena maana wewe ni mwaminifu Baba, ninakupenda maana tukuitapo na tusikia.
Nĩguo. Nĩguo Ngai.
Nina Kuomba. Jehova, ninakusihi. Si mara moja nimekuita ukaniitika, sio na mara moja nimekuomba ukanisikiliza.
Uko. Uko.
Hata leo Mungu wa baba yangu Bishop Mwai, nainua mikono yangu mbele zako, ninakusihi.
Uko. Uko.
Roho wa Mungu ambaye hufuatilia unabii na kuutimiza, aidha ni unabii ni mbaya, aidha ni mzuri, unatimia.
Uko. Uko.
Huyo huyo Roho wa Mungu ninakusihi afuate hilo neno la siku ya leo.
Yes.
Kilicho chetu Baba kiturudie, turudishiwe na kibali kilienda. Hatufai kuwa tunang'ang'ana.
Uko.
Kuna watu walikuwa natushikilia financially wakang'olewa maishani mwetu. Roho wa Mungu ninakusihi, hata wale wananiona wakiwa ng'ambo, naomba Roho wa Mungu afuate unabii, afuate hili neno la kiunabii na atimize hilo neno kwa haraka. Jehova, tumekataa roho ya Kalebu, haitatufuata sisi.
Uko. Yes.
Kalebu aliahidiwa akiwa na miaka 45 ya kwamba atakuja kupata mji wa Yuda, atakuja kupokea miji.
Toka. Yes. Toka.
Alirudi kupokea akiwa 85 years.
Yes.
Jehova, nimekata, kemea hiyo roho ya delay.
Yes.
Chukua dakika 2, kemea roho ya delay.
Yes.
Sema nimekataa roho ya Kalebu, roho ya Kalebu.
Nimekataa ya delay.
Fungua kinywa chako, omba kulingana na vile nakuelekeza.
Yes.
Usinyamaze mpendwa, maana nina imani kuna jambo litatendeka.
Kwenda
Katana na roho ya Kalebu, roho ya kudileisha baraka.
roho ya Ya delay.
Mtu anaahidiwa akiwa miaka 45, anapokea akiwa huka 85 years.
Ndio. Nimekataa.
Sema nimekataa, napokea ndoa nikiwa mdogo, napokea mali yangu nikiwa mdogo, napokea gari yangu nikiwa mdogo.
Nimekataa. Mali yako nikiwa mdogo.
Sema nimekataa roho ya stagnation ilifuata Waisraeli wa miji ya Seiri.
Nimekataa roho ya stagnation iliyopata Waisraeli. Ndio.
Sema roho ya Seiri ya kuishi na kuzunguka, Roho ilishika watu Seiri, maagano ya Seiri niachilie, maagano ya Seiri isiniguze.
Roho hiyo ya kuzunguka. Roho iliyowashika iniachilie, Haitanipata.
Nimekataa maisha mzunguko, nimekataa maisha mizunguko, nimekataa roho ya jangwa.
Ya delay, stagnation. Ndio. Nimekataa. Jesus. Uko.
Baba, ninakupenda, maana Baba unatupenda. Ambia Mungu nikumbuke jambo moja nisaifanya 2025. Hatujamaliza maombi, simama, omba hivyo, omba vile na kuelekeza. Nimekuambia kila ninaposimama aidha kuhubiri ama kuongea, ninasikianga control ya Roho wa Mungu. Omba kulingana na vile nakuelekeza.
Uko.
Ambia Mungu kuanzia leo, roho hiyo imeishi kunifuata, kuanzia leo ifike mwisho.
Kuanzia leo. Hiyo roho imeishi Kuanzia leo ifike.
Roho zote za jangwa na umaskini.
Roho zote za jangwa na maskini.
Hizi roho mnasikianga tunawafundisha kwa Biblia, hata kama wale walikuwa na hizo roho walikufa, hizo roho bado zinatawala. Kuna roho ya wivu, roho ya Kaini. Kaini ilikufa, lakini wivu inatawala. Kuna roho ya umaskini ya Lazaro inatawala. Katana na spirit ya Lazaro,
Katana.
Kemea spirit ya Lazaro, katana na spirit ya Lazaro, katana na hilo.
Ndio. Yes.
Umeokoka na unaishi na mashida, lazima upokee baraka za Kushi, baraka za Wanefili, utajiri wao wote ukurudie.
Shindwe. Ndio. Napokea. Irudi.
Kemea roho ya Kaini ya wivu, bomoa, kemea hiyo maroho, kemea roho ya Kalebu ya delay, hiyo maroho ikuachilie leo.
Roho ya Kaini. Ishindwe. Yes. Ishindwe.
Kemea hiyo maroho ya umaskini, maroho iliachwa na Lazaro, alikufa akaenda mbinguni, lakini hiyo roho inatawala.
Naikemea. Naikemea. Yes. Naikemea.
Kemea roho ya Lazaro, aliiweka na ikamea, sasa inatusumbua.
Naikemea. Ndio. Ndio.
Kemea hiyo roho sasa, waliotuma hiyo roho wachawi, roho hiyo ya Lazaro iwarudie, sisi tufunguliwe, sisi tukombolewe, Maroho yote chafu ilikuwa na wale walikufa, yote ituachilie katika jina la Yesu.
Naikemea. Naikemea. Iwarudie. Sisi tufunguliwe. Tukombolewe. Yote chafu. Ndio. Ituachilie. Oh God.
Neno limetuambia tusiogope.
Tusiogope.
Roho ya uoga haikuwa na Yoshua.
Ndio.
Ambia Mungu, nipe roho ya ujasiri, nipe roho ya Yoshua, nipe roho ya Yoshua.
Nipe roho ya ujasiri. Nipe roho ya Yesu.
Yoshua Hakuwa aliambiwa usiogope.
Wewe ujasiri. Ndio.
Yoshua, nitapelekana na wewe.
Ndio.
Mwambie nipe moyo wa Musa wa kupigana vita mpaka mwisho.
Nipe moyo. Ndio.
Mwambie nipe moyo wa Musa, nipe roho ya Musa ya kusonga mpaka nifike.
Nipe moyo ya Musa Yes.
Mwambie nipe roho ya Musa.
Nipe roho ya Musa.
Musa hakupigana vita, Yoshua ndiye alipigana vita.
Ndio.
Mwambie Bwana, nipe roho ya Musa ya kutopigana vita, bali ninyakue baraka yangu, bali nipokee kilicho changu.
Yes. Ndio. Ndio. Nanyakua. Bali nipokee kile ni changu. Oh God.
Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Ninakuomba Baba, sijawahi kusihi kama leo, maana hii ni Sunday yetu ya kwanza ya mwaka mpya. Jehova, wacha Baba ile kazi tumefanya, kumbusha Mungu kile umemfanyia mwaka jana, kumbusha Mungu kile ulimfanyia, kumbusha Mungu kile ulimfanyia, kumbusha Mungu. Fungua kinywa chako sasa, mkumbushe Mungu kile nilimfanyia mwaka jana, ili mwaka huu hiyo kitu ikutetee kwenye kiti cha enzi. Hilo jambo ulifanya mwaka jana kwa nyumba ya Mungu, Mungu akafurahia, ukutetee mwaka huu wa 2026, ukulie baraka hii na kibali cha mwaka wa 2026. Chukua dakika mbili mkumbushe. Kitabu ya Kutoka 2 huwa inatuambia Mungu usahau. Ilifika wakati kukumbuka ahadi aliahidi Waisraeli kwamba atawatoa. Mkumbushe Mungu ahadi zake. Mkumbushe Mungu, mwambie ni wewe ulinena. Kuna wakati uliniahidi hii. Niko na wakati nilisimama na hii kanisa. Kuna wakati nilitoa hii dhabihu. Mkumbushe kwa machozi, mwambie nikumbuke. Mwambie unikumbuke.
Mwaka huu nilipe kazi yote nimefanya. Hiyo ndio maombi nimekuwa nikiomba, hata tukifunga ndio nitaomba. Nikumbushe Mungu kazi nimemfanyia mwaka jana. Nimehudumu, nimeomba, nimefanyia watu kazi, nimeombea watu mwaka mzima bila kukosa kwa kanisa. Mwambie Bwana unikumbuke, kazi ya mwaka jana inifuate. Holi mama zeki, holi mama santo. Kazi ya mwaka jana nifuate mwaka huu mpya. Hii kazi ifanye inifanikishe mahali haikunifanikisha mwaka jana. Omba kulingana na vile ninakuelekeza. Ikiwa kazi imefanya haikukufanikisha mwaka jana, huu mwaka kazi ambayo umefanyia Mungu mwaka wa 2025 ikufanikishe mwaka huu. Kazi nzuri imefanyia Mungu akafurahia, ikufuate mwaka huu. Na Mungu asikubali ulie mwaka huu. Mungu asikubali ufinyilike mwaka huu. Mungu asikubali uteseke mwaka huu. Mungu asikubali ulie kwa ajili ya biashara uliweka anguka tena mwaka huu. Mungu akuchipue mahali ulikatwa ukaishi. Kuna uwezekano wa mtu ulikatwa kuchipua tena. Mwambie Bwana, nichipue mwaka huu, unibariki nikutumikie na mali yangu.
Ipo hiyo inasema
Akĩriganĩra na ndĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga na ndĩriganĩrwo na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ gũtirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ thahabu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria,
Tuimbe tena.
Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha, na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩrwo, na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya.
Tuimbe mara mwisho.
Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha, na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Wewe Mungu umeinuliwa juu sana.
Yes.
Tunakupa sadaka ya makofi Baba, tukisema Baba wastahili, tukisema Baba wastahili Jehova.
Wastahili Bwana. Wastahili Bwana.
Viumbe vyote vya mbinguni na malaika wote na makerubi na maserafi, hata wazee 24 wote ungana kwa pamoja, ungana wakijiangusha mbele ya kiti chako cha enzi, wakinamuka usiku na mchana bila kupumzika, hawaoni haja ya kupumzika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wote hulisifu jina lako wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu unayestahili sifa, ni wewe Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe Mungu uliyekuwa, Mungu uko na Mungu utakayekuja.
Ndio. Yes. Ndio Baba. Ndio Baba.
Tunakurudishia sifa zote Baba, kwa hilo neno Baba limeshuka.
Asante Bwana.
Maana Isaya 55 mstari wa 10 hadi 11 ninatumia neno lako kama vile mvua na umande hushuka, haiwezi kakurudia juu mbinguni, bali linashuka ili mimea imee.
Asante Bwana.
Hivyo hivyo ndio neno lako Baba ambalo umeliachilia hapa Baba kwa nyumba yako siku ya leo. Neno hili halitakurudia bure, lazima lifanye kila kilichomwagiliwa kimee, lazima chochote kimemwagiliwa kimee. Bwana, kimee chote kilichokufa, chochote kilikufa kifufuliwe. Baba, neno hili litimia kwa watu wako. Roho wa Mungu ambaye ufuate neno, afuate hilo neno alitimize tena juu ya kila mmoja. Baba, na sifa na utukufu Baba zitakurudia. Tumefunika hilo neno kwa damu ya Yesu. Mapepo tungoja nje wanatunyang'anya neno. Madimo Baba utungoja nje wanatunyang'anya neno. Ili neno Baba limepandwa lisimee ndani yetu. Hiyo mapepo tunailani na tunaikemea, ishindwe na iende kuzimu. Roho wako na damu ya Yesu ifunike hilo neno litimie kwa maisha yetu, ili Roho wa Mungu ambaye ameshuka leo akae ndani yetu atimize hilo neno, ili neno lidumu mpaka Disemba, ya kwamba tulichonyang'anywa lazima kitaturudia, kilichokaliwa na watu wengine maadui lazima kiturudie. Kila tunapopiga magoti kukukumbusha, wache hilo neno liwe likifanya kazi. Reke kiugo kĩu kĩrurumũke o mũthenya, kĩrurumũke thĩinĩ witũ oro mũthenya, tukipiga magoti kukuita, wache Roho wa Mungu anatimiza hilo neno tena, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru na tumepokea.
Katika jina Tumepokea.
Sema amen.
Amen. Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana sadaka nzuri kuliko hiyo.
Thank you, Jesus.
Salimia.
Mwenzako kwa imani, mwambie Roho wa Mungu adumu ndani yako
Roho wa Mungu adumu ndani yako na atimize hilo neno Ndani ya maisha yako.
na atimize hilo neno ndani ya maisha yako. Mungu akubadilishe mwaka huu.
Mungu akubadilishe hii mwaka.
Mwambie kama una kinyongo, mwambie Mungu akubadilishie maisha mwaka huu.
Mungu akubadilishie maisha hii mwaka.
Kilio ambao umelia 2025 ibaki huko.
Kilio ambao umelia 2025.
Huu ni mwaka wa kufurahishwa na Mungu.
Huu ni mwaka wa kufurahishwa.
Huu mwaka wa kutembea na kibali za Mungu.
Mwaka wa kutembea na kibali cha Mungu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na wanao ina imani wapokee hiyo.
Tumepokea.
Katika jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Basi Mungu apokee sifa kwa ajili ya neno lake.
Amen.